Mwingiliano wa shughuli za kibinadamu katika Ziwa Victoria ni hali inayopelekea mazingira hatarishi kwa viumbe waishio majini, hasa samaki. Kufuatia hali hiyo, Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi TAFIRI Mwanza imebuni mfumo mpya wa kuchuja na kuongeza hewa ya oksijeni kwenye maji kutoka Ziwa Victoria. Na hii ni kwa ajili ya usalama wa shughuli zao za kitafiti katika eneo la urutubishaji na uzalishaji wa mbegu za samaki.
Huu ndio ule mfumo ambao tuliuzungumzia, tulioujenga kwa makusudi ya kuongeza hewa ya oxygen kwenye maji kabla hayajaenda kutumika kwenye eneo tunalokuzia vifaranga vya samaki. Mbele yenu mtaona kule juu kuna tenki kubwa liko juu. Tenki hili linapokea maji kutoka ziwani kwa kutumia pampu ambayo imezamishwa kwenye maji, ambayo ikisha pampu maji, maji haya yanaingia kwenye lile tenki. Ndani ya lile tenki tuna kitu tunaita biological filter. Filter hii ni rahisi. Tumebuni filter ambayo inaweza kutengenezwa na mwananchi yeyote kama anataka kusafisha maji yake kwa ajili ya ufugaji. Ndani yake ni vitu rahisi sana, kuna kokoto, kuna mchanga, kuna mkaa, lakini pia kuna material isiyooza ambayo kazi yake ni kunasa bakteria, lakini pia uchafu mwingine wote ambao ungeweza kaingia kwenye maji, ikiwemo mayai ya samaki au viumbe wengine wasiokusudiwa ambao wakichanganyika kwenye mifumo yetu tunaweza tukajikuta tunazalisha viumbe ambao sio wao waliokusudiwa. Kwa hiyo katika kubuni huu mfumo tulizingatia yote hayo na tumejiridhisha kabisa kwamba unatusaidia kwenye hilo. Sasa tukirudi hapa chini mtaona maji yanavyodondoka, inaonekana ni kudondoka tu kwa kawaida, lakini kusema kweli lengo hasa ni kuyaruhusu maji haya yadondoke ili yakutane na hewa njiani wakati yanashuka, yanakusanya oxygen, na tumeshajiridhisha kiasi cha oxygen ambacho kinaongezeka ni zaidi ya asilimia 25 ya oxygen ambayo ilikuwepo katika yale maji wakati yanachukuliwa ziwani. Kwa hiyo kutoka hapa sasa maji haya yatasafirishwa kwenda kwenye jengo letu la hatchery ambalo ukigeuka nyuma yako kuna jengo unaliona kama limechakaa chakaa kidogo, lakini ndio pale madini yote yanatokea. Wafugaji wetu wanapopata mbegu zile zilizo bora zinatokea katika jengo lile. Limechakaa kidogo sababu la miaka mingi tangu 2005, na jengo lolote linalotumika kwenye mazingira ya maji si ajabu ukiona limechakaa kama vile. Sasa hivi unasikia maji yanadondoka na mnayaona. Maji haya ndio yale yaliyoanguka kwa mara ya kwanza kule, ambayo tumesema kwamba kitendo cha kuanguka tu pale kuna asilimia fulani ya hewa ya oksijeni ambayo inaongezeka, lakini hapa pia kwa kudondoka kwa umbali huu mdogo tu wa mita 1 na visentimita, bado kuna kiasi kingine cha hewa tena kinaongezeka. Kwa hiyo samaki wetu wanaishi very comfortably bila shida ya kupatikana kwa hewa ya oksijeni. Kukosekana kwa hewa ya oksijeni kuna madhara mengi, ikiwa ni pamoja na vifo vya samaki kama watakaa katika hali hiyo kwa muda mrefu, na sio muda mrefu kivile, hata siku moja tu inatosha, masaa kadhaa yanatosha kumdhuru samaki. Lakini madhara makubwa zaidi ni pale ambapo samaki ataishi katika mazingira hayo ya stress kwa muda mrefu, ambayo itakusababisha usimkuze kwa kasi ile ambayo ilitarajiwa. Kwa hiyo ongezeko la hewa katika maji ya kufugia, ukiachilia mbali ubora wa maji katika vigezo vingine, ni moja ya vitu ambavyo vinahitaji kuzingatiwa, na tumejaribu kulizingatia hilo kwa maboresho haya mnayoyaona.
Ubunifu wa mfumo huu mpya wa uchujaji maji umetokana na changamoto walizokutana nazo katika mfumo wa zamani.
Traditionally ukienda kwa mtu yeyote anayefuga samaki, labda wale wa mapambo, utakuta ametumbukiza mitambo inayotumia umeme kwenye maji yake kuzalisha hewa ambayo itawafaa wale samaki. Kulia kwangu tuna mfano wa mifumo ya namna hiyo. Kuna matenki machache, labda baadaye mtaweza mkayaona. Mifumo hiyo ndio tulikuwa nayo zamani. Katika mfumo wetu wa matenki yote mpaka ndani kule kuna dark room ambayo pia ina matenki kama 12 hivi. Tulikuwa tunatumia compressor. Labda mfano wa compressor hiyo kwenye maelezo tu nichukulie ni kama ile ambayo mnaiona inayotumika kwenye magereji kwa ajili ya kupampu hewa kujaza kwenye matairi ya magari. Lakini kuendesha mfumo huo hapa ulionekana kama ni gharama sana, kwa sababu ule umeme ambao tulikuwa tunautumia kwa mwezi tulikuwa tunalazimika kutumia takriban shilingi 200,000 kwa ajili ya bili ya umeme tu. Lakini kwa sasa hivi kwa mfumo huu tulioujenga, tulioubuni, Tuna uwezo wa kutumia shilingi 100,000 tu kwa mwezi au chini ya hapo, na tunakuwa tumetumia kiasi hicho cha pesa kupampu maji na wakati huo huo kuweka hewa ya oxygen kwenye maji. Hii ndio achievement kubwa ambayo tunaweza tukasema kwa kweli tunajivunia na tungetamani tuipeleke kwa wafugaji wetu badala ya kuingia gharama mara mbili.